Utulivu wa kisiasa, usalama na amani ndiyo kiini cha maendeleo kwa taifa lolote lile. Lakini neno maendeleo ni hatua. Tanzania ya miaka 1960 sio Tanzania ya leo. Tanzania ya miaka ya 60, 61 kwa mfano, ni Tanzania ambayo sisi ndio tulikuwa tunakuja duniani. Mimi ambaye leo naitwa bibi na wajukuu kadhaa, alhamdulillah. Kwa hiyo mtaona kwamba tulivyopata uhuru mimi ndio nimekuja duniani, lakini leo mimi naitwa bibi, na nchi yetu imekuwa hivyo hivyo. Tulivyopata uhuru haikuwa na maendeleo makubwa, tumekwenda hatua kwa hatua mpaka leo hapa tulipofikia. Kwa tukiangalia maendeleo ya kiuchumi, serikali yetu imekuwa ikipiga hatua za maendeleo awamu baada ya awamu. Awamu ya kwanza ilitufundisha kuwa msingi wa taifa ni utu na usawa. Awamu ya pili ilitufungulia njia ya uchumi wa soko na demokrasia ya vyama vingi. Awamu ya tatu iliimarisha taasisi za uwajibikaji na utawala bora. Awamu ya nne iliongeza kasi ya maendeleo ya kijamii na huduma bora kwa wananchi, na ilikuwa na msemo maisha bora kwa kila Mtanzania. Msisitizo wa awamu ya tano ulikuwa ni kujenga msingi wa uchumi wa viwanda na vichocheo vya uzalishaji na miradi mikubwa ya kimkakati ya usafiri na usafirishaji. Nami pamoja na viongozi wenzangu katika awamu hii tumeendelea kujenga juu ya misingi hiyo iliyowekwa na awamu tano zilizopita au watangulizi wetu. Serikali leo imejikita katika kuimarisha uchumi jumuishi na shindani unaogusa maisha ya kila Mtanzania kutoka mijini hadi vijijini. Tunaendelea na kazi ya kukuza uchumi, kuwezesha wanawake na vijana, kupanua wigo wa ushiriki wa wadau mbalimbali wa maendeleo, sekta binafsi na kusukuma mbele mageuzi ya kisera na ya kijamii yatakayoleta mafanikio kwa wote. Kwa hivyo, mantiki ya kuandaa dira ya miaka 25 ni kuhakikisha kunakuwa na uendelevu wa mipango na mikakati ya kuliendeleza taifa letu. Ndugu wananchi, pamoja na hayo, historia ya maendeleo ya Tanzania ina mafunzo ambayo tunapaswa kuyazingatia leo, kuanzia tamko la Azimio la Arusha hadi dira ya mwaka 2000 hadi 2025. Hatukuweza kuyatimiza yote tuliyojipangia katika mipango yetu mbalimbali ya maendeleo kwa 100% kutokana na mapungufu katika usimamizi na sheria, kuathiriwa na sera za kiuchumi za dunia, utegemezi wa kifedha, kiufundi na kiteknolojia, majanga na mabadiliko ya tabia nchi. Kutokana na uzoefu tuliopata katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya muda mrefu, tumedhamiria sasa kuitekeleza Dira 2050 kwa umakini mkubwa. Tutaweka umuhimu kwenye upangaji na usimamizi bora wa mipango ya maendeleo itakayoitafsiri dira hii, na tutaendelea kujenga uwezo wetu wa kifedha, kitaaluma na kiutendaji, na kujijengea uwezo wa kukabiliana na misukosuko ya kikanda na kimataifa. Jambo la pili ni misaada na mikopo. Misaada na mikopo ikitumika vizuri inaweza kuchangia maendeleo ya nchi, lakini haiwezi kuwa msingi wa maendeleo endelevu, kwani wakati mwingine inaambatana na masharti magumu yanayoathiri uhuru wa kujiamulia mambo yetu kama taifa. Kipaumbele chetu ni kulinda na kutumia rasilimali zilizopo nchini ziweze kujenga uchumi wa nchi na kuleta ustawi wa wananchi. Kwa ufupi, tunajenga misingi ya kuelekea kwenye kujitegemea. Tunajua ni safari ndefu na ni safari ngumu. Ni safari ndefu na ni safari ngumu, lakini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu wananchi, kama ilivyosemwa hapo awali, maudhui ya Dira 2050 yametokana na maoni na matakwa ya Watanzania wenyewe. Tumefikiri wenyewe, tumeandika wenyewe, Tumepanga wenyewe na tutatekeleza wenyewe kwa kushirikiana na wale tutakaoona wanatusaidia. Na kwa kuwa kila Mtanzania ni sehemu ya dira hii, hatuna budi sote kushiriki katika utekelezaji wake. Dira 2050 imeweka bayana malengo na shabaha za maendeleo ili kuijenga Tanzania tunayoitaka. Mheshimiwa Waziri Kitila Mkumbo ameyataja hapa, ikiwemo kujenga uchumi wa kipato cha kati ngazi ya juu ulio mseto, himilivu, jumuishi na shindani, maisha bora na ustawi kwa watu wote, kujenga taifa linalohifadhi na kutumia rasilimali za asili kwa ufanisi, uendelevu na tija, na linalostahimili mabadiliko ya tabia nchi, na kujenga jamii yenye umahiri na ujuzi wa kutumia teknolojia za kidigitali katika kuchochea ubunifu na kuongeza ushindani wa nchi kimataifa. Na kwa kila lengo zimebainishwa shabaha au malengo mahsusi. Nataka kusema kuwa utekelezaji wa malengo haya pamoja na shabaha zake unahitaji jitihada za pamoja kati ya serikali, sekta binafsi na wananchi mmoja mmoja, lakini pia wadau wa maendeleo. Ndugu wananchi, katika kuandaa Dira 2050 tumetafakari na kutathmini kwa kina historia yetu na uzoefu wetu wa kutekeleza malengo na mikakati ya maendeleo tangu tupate uhuru. Hivyo tumeainisha kwa kina mafanikio yote katika utekelezaji wa Dira 2025 pamoja na changamoto zake na kuzingatia hali halisi ya dunia ya leo ili hatimaye kuamua aina ya jamii tunayotaka na tunayoweza kuijenga kwa kuzingatia matarajio ya Watanzania. Baadhi ya masuala tuliyozingatia kutokana na hali halisi ya mazingira ya sasa ya dunia ni pamoja na haya yafuatayo. Kwanza, mabadiliko ya mfumo wa muundo wa uchumi wa dunia ambao unaelekea kujikita zaidi katika uchumi wa maarifa, viwanda na huduma na uongezaji wa thamani wa bidhaa. Hivyo Dira 2050 imezingatia hili kikamilifu. Uchumi wa dunia unashuhudia mabadiliko makubwa kutoka kutawaliwa na taifa moja lenye nguvu kuelekea kuibuka kwa mataifa mengi yenye ushawishi kwenye maamuzi ya kiuchumi ngazi ya kimataifa. Hivyo kutokana na mivutano na mataifa hayo, Tanzania lazima tuendeleze sera yetu ya kutofungamana na upande wowote. Aidha, lazima tujipange kulinda maslahi yetu katika mazingira haya mapya ya kikanda na kimataifa. Swala hili pia limezingatiwa kikamilifu katika dira hii ya 2050. Swala la tatu ni mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea kuathiri sera za kitaifa na kimataifa, ikiwemo suala la uzalishaji na usalama wa chakula. Tanzania lazima tuendelee kujipambanua na kuwa ni sehemu ya juhudi za kimataifa za kulinda mazingira na vile vile kuweka mikakati ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi nchini mwetu. Hili nalo limezingatiwa kikamilifu katika Dira 2050. Jambo la nne ni mabadiliko ya kidemografia duniani. Wakati nchi mbalimbali zilizoendelea zinashuhudia ongezeko la idadi ya wazee, barani Afrika kuna ongezeko kubwa la vijana. Katika nchi yetu zaidi ya asilimia 65 ya idadi ya watu wapo chini ya miaka 36. Hii inamaanisha kuwa tuna mtaji mkubwa wa nguvu kazi ya kusukuma maendeleo. Inatulazimu tuendelee kuwekeza sana katika sekta ya ustawi wa jamii ili kulinda nguvu kazi ya taifa. Aidha, lazima tuwe makini na mapokeo ya teknolojia za kisasa ili kulinda ajira za watu wetu. Haya nayo yamezingatiwa kikamilifu katika Dira 2050. Lakini niseme kwamba nimefurahishwa na mwelekeo wa sekta binafsi nchini na serikali tunakaribisha mwelekeo na mapendekezo ya sekta binafsi kama yalivyosomwa na mwakilishi wa sekta binafsi.
Jambo la tano, dunia inashuhudia maendeleo makubwa na ya haraka katika akili unde na teknolojia nyingine. Lazima tujipange tuwe sehemu ya kutumia, kusababisha na kumiliki mabadiliko haya. Hili nalo tumelizingatia vyema kwenye dira hii. Kwa ufupi, ndugu wananchi, Dira 2050 imezingatia kamilifu muktadha wa dunia ya leo iliyojaa mabadiliko makubwa na changamoto zisizotabirika, ila vile vile dunia yenye fursa nyingi. Kufuatia tathmini hiyo, tumejiwekea lengo la kujenga taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Na hivyo ndio Tanzania tunayotaka, hiyo ndio Tanzania tunayotaka katika miaka 25 ijayo. Ndugu wananchi, tunapozindua Dira 2050, tujielekeze katika vitendo zaidi kuliko maneno. Wazee wetu walisema lisilobudi hutendwa, hawakusema lisilobudi husemwa. Sasa tuna tabia ya kusema sana kuliko kutenda, na mtu wa sekta binafsi alilitupa kwetu serikalini, lakini hii ni tabia ya Watanzania sote. Kwa hiyo sasa serikali, sekta binafsi, wananchi, tutende zaidi kuliko kusema. Hiyo ina maana kwamba mtihani halisi wa dira hii utakuwa kwenye utekelezaji wake. Mipango, dira imeshaandikwa, mipango inaandaliwa, mtihani katika utekelezaji wake. Ni lazima tufikiri, tupange kimkakati na tutende. Misingi tuliyowekewa na kufundishwa ni kwamba kupanga ni kuchagua. Kwa kuzingatia dhana hiyo, Dira 2050 imebainisha vigezo mahsusi vya kuchagua sekta za vipaumbele. Vigezo hivi ni uwezo wa kuzalisha ajira kwa wingi, uwezo wa kuongeza mauzo nje, uwezo wa kuchochea ukuaji wa sekta nyingine, uwezo wa kuongeza thamani ya mazao yetu hapa ndani na uwezo wa kukuza mapato ya serikali. Kwa msingi wa vigezo hivi, Dira 2050 imechagua sekta za kimageuzi 9 kwa hatua ya sasa. Sekta hizi ni kilimo, utalii, viwanda, ujenzi, madini, uchumi wa buluu, michezo na ubunifu, huduma za kifedha na sekta ya huduma. Nataka nisisitize tena kwamba pamoja na vigezo hivi, thamani ya kweli ya Dira 2050 itapimwa kwenye uwezo wetu wa kuitafsiri kwa vitendo katika mipango, bajeti na maamuzi mbalimbali. Kwa hiyo hatuna budi kuzingatia suala la uwajibikaji wa pamoja. Ndugu wananchi, ni matumaini yangu kuwa uzinduzi wa Dira 2050 utaamsha ari ya kila mwananchi kwa nafasi yake kuchangia katika kutosheleza kiu ya Tanzania yenye maendeleo endelevu au Tanzania tuitakayo. Mtakubaliana nami kwamba kuna hali ya kudorora kwa ari ya kujadili masuala ya maendeleo katika jamii yetu, hususan miongoni mwa vijana ambao ndio tegemeo letu katika kujenga kesho iliyo bora. Hii sio sawa hata kidogo. Katika miaka 25 ijayo, lazima turudishe mijadala ya maendeleo katika nchi yetu, ijadiliwe na vijana na wajipange vyema katika utekelezaji wake kama ilivyokuwa misingi yetu kabla. Ndugu wananchi, ninapohitimisha napenda kutoa wito na maelekezo yafuatayo. Kwanza, tubadili mtazamo na namna tunavyofanya kazi na kupimana, kwani Dira 2050 imeweka lengo na shabaha kubwa kufikia uchumi wa kati wa juu wa dola trilioni 1. Ni wazi kuwa hatutoweza kufikia lengo hili kama tutaendelea kufanya kazi kwa mazoea. Lazima tubadilike kifikra, kimtazamo na kimatendo. Vile vile lazima tupimane kwa matokeo ya kazi. Hivyo naelekeza Tume ya Taifa ya Mipango kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na mpango ule Wa muda mrefu unaoandaliwa waweze kuandaa kwa haraka na kabla ya kuanza kwa utekelezaji wa dira hii nyenzo zitakazotumika kupima matokeo ya utendaji serikalini kwa kuzingatia malengo na shabaha za dira hii. Pili, kila wizara ipitie sera zake na kuhakikisha hiana na maudhui ya dira 2050. Sera ambazo haziendani nayo hazina budi na kurekebishwa kwa haraka kabla ya kuanza utekelezaji wa dira 2050 mwezi Julai mwaka 2026. Sekretarieti ya Tume ya Taifa ya Mipango iratibu zoezi hili. Aidha, Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania na Mwanasheria Mkuu wa Serikali nao vile vile waanze mchakato wa kuchambua na kuja na ya maboresho ya kisheria ili kuwezesha utekelezaji kamili.